Na
Alitumikia Yanga pia.
Mpaka akapigiwa simu na engineer
saa na Engineer Hersi akasema yani wewe ukija hapa sitawasaidia, sio na wasiwasi.
upande.
Sasa tukirudi kwenye pointi ya msingi, manangu ni nini? Mpira sio kama wale tunayo mfukoni, yani tuambia kwamba bana ina laki. Hapana, mpira ni vitu vinaonekana. Unaona, pamoja na fujo zote hizi, wewe angalia, mpira ni vitu ambavyo viko kwenye statics, yani vinaeleweka, vinaongeleka. Simba yuko nafasi ya ngapi kimataifa?
Ndio. Ndio.
Yanga yuko nafasi ya ngapi? Mimi akinijibu hilo, mimi naondoka hapa namwachia. Ni ndugu yangu, brother yangu.
Unaweza kulijibu hilo Mr. Haji?
Hizo ni namba tu.
Okay, Simba ya ngapi, Yanga ya ngapi kwenye ranking za CAF?
Sina kumbukumbu nzuri Simba iko nafasi ya ngapi?
Sasa ngoja tukwambie sasa.
Yanga.
Tukwambie sisi tunaojua
Niambie.
Subiri kwanza,
mpaka leo,
Ngoja.
subiri, subiri taratibu. Ajibu kwanza klabu yake Young Africans iko nafasi ya ngapi?
pamoja na ubora wote tunaojisikia.
Yanga iko nafasi ya 9.
Ya 9.
Hizo takwimu mmezipata wapi? Maana
Kafu umetoa juzi hapa.
Lini hiyo?
Si juzi umetoa hapa?
nini hiyo?
Lini? Mbona kama unachochota hivi mzee Haji?
Ngoja. Ngoja.
Mbona kama unachochota hivi?
Ngoja. Semaji iko hivi, usimlazimishe kujua kitu ambacho hakijui. Umeshaelewa? Nyinyi mnalazimisha mtu ajue kitu ambacho yeye hakijui. Yeye ameshasema kwanza hajui. Kwa hiyo wewe umemlazimisha, ndio maana akasema tu nafasi ya 9 ili mradi ajisuuze, ila hajui kinachoendelea. Lakini ni vizuri zaidi wakati mwingine hawa tukajaribu kuwaelimisha. Hawa bado kwenye haya mashindano. Of course kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka nikiongelee reality. Kwa sasa hivi kwenye ligi yetu kidogo wanajipapatua papatua. Umeshaelewa? Wanajipapatua papatua. Lakini huku akirudi hawawezi wakakubali kwa sababu wao wana kipengele kinachosema nyuma mwiko. Ina maana hawawezi kukubali na chochote cha kuweza kusifu mazingira ya nyuma yako vipi. Lakini ukijaribu kwenye kurudi, ukirudi kwenye reality, wanajua tunachokifanya kimataifa ni watu aina gani. Nafikiri jana imetoka takwimu katika zile timu ambazo zinatakiwa kwenda kule. Ulipata proposal kidogo za chini chini kuona kwamba Simba imo kule, inatakiwa kwenda kule kushiriki. Miongoni mwa sababu za msingi ambazo pia zinapelekea Simba kuingia kwenye kile kinyang'anyiro wakati tunawania zile pointi 4 ili tuingie kwenye kinyang'anyiro cha kwenda kushiriki kule duniani, ina maana ni kule kushiriki katika haya mashindano ya kimataifa mara kwa mara na kuvuka group stage.
Kuwa na consistency, mwendelezo wa
Hii ya kwenda mara kwa mara, japokuwa hatufiki nusu fainali na fainali, lakini inaonyesha kuona kwamba namna gani tunaonyesha tuna kitu tunakihitaji kwenda kule, na ndio maana wao wametupa hii advantage. Sasa kama yeye hajui namba kuona kwamba timu yake iko nafasi ya ngapi, ni vizuri akaelimishwa.
Kwani tutolee mfano tu mzuri, klabu ya Manchester City chini ya Pep Guardiola, nakumbuka misimu kadhaa nyuma ilisha pia kutolewa robo finali ama nusu finali dhidi ya Liverpool. Liverpool ambayo ilikwenda finali ikafungwa na Real Madrid. Ilisha kutolewa pia nusu finali na Tottenham. Ilisha kutolewa pia finali ikafungwa. Lakini tunazungumza hivi sasa na ndoo ya ligi ya mabingwa.
Yeah.
Pengine tupate maoni kutoka kwa Mzee Haji hapa. Mzee Haji, unaiona nafasi ya Simba wapi? Simba ni timu ambayo inasaka alama 3 ijihakikishie kwenda robo finali. Na alama 3 ni mbele ya ASEC Mimosas mchezo wa tarehe 23.
Nafasi ya Simba.
Wewe unaionaje nafasi yao?
Kwa nafasi ya Simba pale kuvuka pale siioni.
Uione.
Siioni.
Ndio.
Mechi ni ngumu sana kule Aseki kule.
Ndio.
Mechi ni ngumu sana.
Ugumu wake uko wapi hasa?
Kwanza kabisa ni mpaka mechi ya ligi yenyewe wameiacha. Kuifuata mechi ile
Dhidi ya Mtibwa.
Ndio ujue kuona kwamba tuko serious nayo.
ya Aseki. Hiyo sio serious. Serious ni ungecheza mechi hii hapo ukajiweka sawa. Hata kujiweka sawa umeshindwa, umekimbilia kule. Uone kwamba hapo ushapotea hapo tayari.
Nataka nikwambie kitu kidogo.
Hapo tayari ushapotea hapo.
Nataka nimjibu. Sisi tumecheza mechi za back to back baada ya kuwa na zile mechi ambazo ilikuwa ni viporo, mechi za kanda ya Ziwa.
Mechi za kanda ya Ziwa.
Na mechi hizo zote ilikuwa ni back to back. Na kama ulikuwa ni shuhuda, miongoni tangu amekuja Benchika, hizi mechi zote alifanya rotation.
Ndio.
75% alifanya rotation ya kikosi. Na hiyo ni kwa sababu ya kuwapa nafasi wachezaji kwa ajili ya kujiandaa na mechi hii hapa ya SEC. Lakini vile vile unajaribu kuangalia userious wa hii mechi. Ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji muda wa kutosha katika kujiandaa, lakini vile vile inahitaji muda wa kutosha kwa ajili ya kufanya recover, lakini na kuipa miili mapumziko. Kwa sababu wachezaji wametumika kwa muda mwingi na unatambua sasa hivi nyakati ambazo tulizokuwepo nazo kwa hapa kwetu ni nyakati za joto, lakini ni tofauti na mazingira ya kule kwa wenzetu.
Kule ndo kuna equator, joto linakuwa kali sana.
Kwa hiyo ina maana unatakiwa tena ukaongeze kitu kule ambapo unakokwenda. Pia inahitaji muda. Uwezi ukaingia leo joto hapa ni asilimia labda 30 example.
Unaenda kule ni 70%. Unakwenda unafanya mazoezi kwa siku moja, siku ya pili ucheze mechi ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika kuhakikisha unapata matokeo. Kwa lazima upate muda wa kutosha, uende pale, uendane na mazingira jinsi yalivyo ili uweze kupata matokeo yaliyokuwepo chanya. Kwa hiyo viongozi sio kwamba ni wajinga. Viongozi wanajua umuhimu wa hii mechi na ndio maana wameamua kwenda kule mapema.
Bwana huwa anasema viongozi wamejua umuhimu wa mechi, ndio maana wameomba mchezo wa Mtibwa urushwe wakawavae ASEC Mimosas. Wewe una maoni gani?
Hao ndo wataalamu wanaojua namna gani ya klabu bingwa siku zote huwa ni mahesabu, makundi huwa ni mahesabu. Kimahesabu ASEC wale kwa mahesabu washafuzu robo finali.
Ndio.
Anayewafuatia ni Simba. Simba anaenda away. Away pale anataka pointi 3. Akishazipata pointi 3 maana yake anakuja kumaliza nyumbani na Jwaneng Galaxy kirahisi kabisa.
Ndio.
Maana yake nini? Ndio maana viongozi wameona kwamba lazima wapate muda mwingi wa kuandaa squad vizuri. Wakiwa na maana kwamba pamoja kwamba ASEC washafuzu robo finali, lakini ASEC pamoja na taasisi yao ni watu ambao wamemuondoa mtu kama Sankara Karamoko, wamemuondoa na yule fullback wao ameondoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na imani wale wachezaji ambao walikuwa wanakaa bench watataka sasa kucheza sasa, pamoja kwamba washafuzu, ila bado wale ni watu ambao pia watataka kucheza ili kuonekana, ili kuweza kujiuza zaidi. Kwa hiyo maana yake lazima uwe na timu ambayo umeiandaa vizuri, umepata muda wa kupumzika katika kuwakabili ASEC. ASEC sisi sio wageni nao.
Ndio.
Tumewafunga hapa Taifa na wakaenda kutufunga pale kwao Ivory Coast. Lakini hiyo sisi haiwezi kutupa moyo sana kwamba kwa sababu washafuzu na sisi tunaweza kwenda kilaini. Ndio maana mtaalamu wetu Abdul Haq Benchika ameiandaa timu vizuri na kuondoka na squad ambayo sisi wana Simba hatuna shaka nayo, na tumejiandaa kushangilia na kuipa support timu yetu, kwa sababu ile mechi sasa kama tukipata sare tu
Mmeridhika. Ndio.
robo finali ile pale, sasa waulize hawa sasa, wewe kwa sababu kimahesabu unajua tutakuwa shinda goli 4 bila au ujue. Sisi ndo tunapiga mahesabu.
Kuna kitu hapo nilikuwa nataka nikiongezea ambacho kitakuwa cha muhimu mtazamaji wa Simba Fans TV. Pengine ulikuwa hufahamu, inaweza kaingia katika rekodi ama historia ya timu za Tanzania katika hatua ya makundi kwa mara ya kwanza zimeingia mbili kwa mara moja. Lakini pia inaweza ikatokea timu za Tanzania zikaitoa timu za Kiarabu katika hatua ya makundi endapo tu karata zao zitachangwa vizuri. Mna kasheshe ya kumtoa National Ahli ama CR Belouizdad, mmoja mwende naye mmoja asalie. Lakini Simba ana kasheshe ya kumtoa Wydad Casablanca. Matokeo haya yatakuwa ni ya kihistoria. Simba wanaweza akasema wanaweza. Yanga je, mnaweza kufanya hivyo?
Gamondi kashaliandaa jeshi. Ndio maana leo tuko uwanjani.
Goli 4.
Aloma mnacheza na FA.
Ndio maana tunajiandaa na mechi hiyo ya Belouizdad.
Sasa mechi ya kimataifa mnajiandaa na mechi ya
Ndio mechi hizo yani. Hizi ndio mechi za kufuata mechi kubwa.
mechi kama mechi ya kirafiki.
Nani anasema mechi kirafiki? Hii ni mechi ya mashindano. Haya ni mashindano hayo.
Kila mechi finali.
Kila mechi ni finali. Hii tunajiandaa na Belouizdad.
Mimi nimeshaongea nimemaliza.
Belouizdad akija hapa ni kisasi.
Akivuka
Yaani Belouizdad ajiandae na kisasi.
aje hapa, aje ofisini pale, anakuta mzigo wake.
Tukitoka Belouizdad hapa, tukitoka Dar, tunakwenda zetu Misri. Ahli tuende kufa naye Misri.
Umebakisha Waarabu wawili.
Naende kufa na Al Ahly Misri kule. Simwachi.
Unaenda kufa naye.
Simwachi.
Kaka.
Wewe unaona historia ikitokea mzee? Unaona historia ikitokea kwamba
Naende kuweka
Kwa Yanga kwa Simba.
Yanga amtoe Mwarabu mmoja aende robo
historia.
Mimi sina haja ya kuweka mambo mengi, nimeshamwambia akivuka.
Mimi siko mbali, atanipata Jamhuri pale na Moshi.
Mimi siongei, mimi sina shida ya kuongea.
Siko mbali, atanipata pale Jamhuri na Moshi.
Yaani yeye akivuka tu.
Huyu hapa.
Yaani ile akiona taa iwe saa 4, saa 5, sasa ana uzuri wake hapa na ofisini ile pale.
finali.
Aje achukue maokoto yake asubuhi.
Kila siku ofisi zangu ndio hizi. Kila siku. Kila siku. Mimi niko Jamhuri na Moshi hapo.
Yaani mimi sitaki mambo mengi. Aje achukue, yani aje Maulidi tena anipigie hata kama ni usiku. Bwana unakumbuka ahadi uliyoweka eh? Nataka maokoto yangu kesho asubuhi. Tunakutana.
Na hawa ndo anahangaika, lakini mtu kama Ally Kamwe kimahesabu anajua kabisa shatolewa.
Wewe malizia mzee.
Wewe nafasi yao iko wapi? Wewe sasa yule si mtu wa mahesabu.
Kama anajua akashatolewa.
Yule mtu wewe unamfunga Serba wewe. Mbaya zaidi anamaliza away Misri. Kwa mechi alionayo ndio maana wao Pacome lelelele mambo mengi hiyo yote kutaka kuwajaza upepo watu kwamba bana sasa mimi nakurudisha mechi ya mwanzo wamecheza na CR Belouizdad wamekufa kamba 3.
Ndio.
Mpira wamecheza wao toka mwanzo mpaka dakika 90 wamecheza wao, lakini wamekufa kamba hizo.
3.
Maana yangu ni nini?
Wale Waarabu wanaweza kubadilika kulingana na mazingira yote yale wanaocheza.
Ni sawa sana Simba tunaonga kwenye ligi hii hapa Tanzania, lakini wakifika kule wanabadilika mpaka mwenyewe unasema kumbukumbu iko hai, muulize Wydad.
Wanaweza kakauani, wanaweza kakauani, lakini wale wewe sasa kumbe wale
Timu hapa tunaungaunga, tunasema timu haijakaa vizuri, timu haina nani, haina chemistry,
Timu mbovu ya Robertinho.
timu mbovu ya Robertinho. Angalia kilichomkuta Wydad pale, anakuja kupata goli dakika ya mwisho.
Dimba likageuka nyumba ya ibada.
Mohamed wa tano
Ni shughuli.
Ndugu yangu mtangazaji.
Tushawashikisha vichwa mara kibao mpaka Panado anameza uwanjani. Wanajiuliza ni hawa hawa au wengine.
Wydad yuko kwao, yuko nafasi ya ngapi? Yuko nafasi ya 8 saa hizi huko. Wydad timu hana saa hizi.
Wydad.
Lakini Wydad hiyo timu ya 8 huwezi ukailinganisha na nyuma mwiko.
Kashapotea. Kashapotea.
Yaani hiyo hiyo nafasi ya 8 kwao.
Huko anajipigia tu.
Sikia kwanza Mau.
Huko anajipigia tu. Timu hamna.
Yaani pamoja kule ni nafasi ya 8 kwenye ligi yao. Huwezi ukamfananisha na nyuma mwiko. Akifika kwenye klabu bingwa.
Unaona maneno haya? Hao wanajifariji hao.
Wydad
Wale yuko nafasi ya 8 kwao huko.
Akifika kwenye klabu bingwa anabadilika, anakuwa tofauti.
Mechi ya mwisho juzi kapigwa kachukua 5.
Wydad Casablanca.
Casablanca kachukua 5.
Sio kwenye klabu bingwa lakini.
Kwenye ligi ya kwao.
Lakini Simba ameshamalizana na Wydad Casablanca.
Sawa. Ndio maana nakwambia hivi.
kachukua za kutosha.
Ivory Coast Simba kule hatoki.
Dhidi ya ASEC.
Hatoki pale.
Bana, chukua hii clip hapo.
Jonenga anakuja hapa.
ASEC Mimosas atashinda.
Na unasema
Ndio asema hivyo.
Asiki anashinda, Jonenga anamfuata kumalizia pale.
Belouizdad na Yanga.
Yanga anashinda. Tena kisasi ni haki.
Ngapi? Ngapi?
Kisasi ni yake.
Ngoja ngoja ngoja. Ngapi anashinda?
Atashinda ngapi?
Goli 4, namshinda namfunga goli
Goli 4.
kaka, klabu bingwa wote wanaomaliza kwenye
4.
Ili uamini hilo.
viwanja vyao vya nyumbani, wote wanaomaliza kwenye viwanja vyao vya nyumbani ndo wana advantage ya kwenda robo finali. Chukua hii nakupa.
Bana.
Wote wanaomaliza away wana nafasi ya 80% ya kupoteza. Chukua hii nakupa.
Bana, malizia neno moja tufunge.
Neno moja mimi naomba kwanza mashabiki wa Simba, kutokana kwamba sasa hivi tuna nyakati ambazo kidogo ni kipengele, hususan kwenye tuwe wawazi, hatuna matokeo mazuri zaidi kwenye ligi yetu ya ndani. Hatuna performance nzuri, sio matokeo mazuri. Hatuna performance nzuri ile ambayo tumeizoea. Simba inacheza mpira tunapata matokeo lakini sio yenye kuridhisha. Hiyo ndio reality na huo ndio ukweli. Lakini bahati nzuri tuna viongozi ambao wanajua kucheza mechi za kimataifa kuliko mechi za ndani. Mechi za ndani sasa hivi Simba amekuwa kama ni adui wa nchi nzima. Kila mmoja anafikiria
Ukisema adui wa nchi nzima unamaanisha nini kwanza?
timu zote zilizokuwepo ligi ya NBC, Simba ni adui wake, tena adui mara mbili. Yaani kuna namna nyingi ambazo Simba anapata upinzani mkubwa sana tofauti na ule ambao mtu anautarajia.
Kwani timu nyingine hazipati upinzani Mao?
Zinapata upinzani, lakini kwani hivi leo yale yanayofanyika, kwa mfano kanda ya Ziwa, kilichokuwa kimefanyika pale, kuna timu gani ambayo imeweza kufanyiwa ujinga kama ule wa Kayoko? It means kuna vitu vingine sometimes vinafanyika inakuwa inatokana na mentality za watu tu vichwani mwao. Umeshaelewa? Lakini na kutengenezewa pia mazingira kutia ugumu katika kile ambacho Simba anachokifanya. Hatuongei kwa sababu eti tunalalamika kwa sababu tunaona matokeo hayako sawa. Of course timu haija understand vizuri na haiko katika performance nzuri, lakini haimaanishi kuona kwamba baadhi ya vitu pia vinavyotokea basi tunyamaze kwa sababu timu pia kuna vitu ambavyo viko missing. Lakini tukirudi kwenye mashindano haya, uongozi unajua faida yake. Hata wanaowekeza kwenye hivi vilabu wanajua sana kuona kwamba miongoni mwa sehemu ambazo wanawekeza na wanapata faida ni kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kuona kwamba mechi na ASEC itakuwa ni mechi ngumu, lakini itakuwa ni mechi bora. Lakini vile vile itakuwa ni mechi ambayo inatupa muono wa kuona kwamba tunaelekea sehemu gani. Na mimi niwaambie mechi hii tunashinda, alafu sisi tunakuja kumaliza hapa kiuraini kabisa.
Anamalizia hivyo Maulid ama Mau Mandia, moja kati ya mashabiki ambao kila inapokuwepo Simba basi huweza kuattend kwa ajili ya kuweza kuipa support. Nilikuwa na mwanangu hapa shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia nilikuwa na mzee wangu hapa, ni mtani wetu wa jadi Young Africans, Mzee Haji.
Nyuma mwiko.
Bana Mzee Haji, shukrani sana bana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Bichuro bana, shukrani sana.
Bana, poa mzee wangu.
Kwa pamoja.
Tumeteta mengi na hapa wanapeana mkono bana. Utani si uadui. Simba na Yanga si uadui.
Familia.
Familia ya mpira.
Hata huko miaka hiyo 1909 wazazi wetu na wazee wetu walikuwa wakiishi familia. Unamwona mtoto wa Msimbazi, nyongeza gani tena?
Kuna nyongeza tu kidogo. Kuna nyongeza kidogo Nataka niwaambie kuna baadhi ya mashabiki ambao wasiojua maana halisi, lakini nataka niwape neno dogo tu ambalo lina faida kubwa sana. Mpira una faida kubwa. Kuna watu wanaamini kuona kwamba ukishakuwa wewe ni mshabiki wa Simba, mimi ni Yanga, basi tumeshakuwa ni sehemu ya tatizo. Lakini kuna faida kubwa ambayo wao kama wataifuatilia watajua faida yake ni nini. Kwanza, moja ya sababu ambayo mimi napenda niongelee ni kwamba unatengeneza familia nje na familia ambayo umezaliwa endapo utaitumia hiyo fursa. Lakini niwaambie kitu ambacho wao wanaweza wakaprove.
Hakuna shabiki na mwanachama ambaye anayelipwa na klabu.
Hakuna.
Hayupo. Yaani mshabiki au mwanachama, yani wewe ukiwa unaona unalipwa na klabu, maana kuna kazi unaitumikia nje na ushabiki. Kwa hiyo wewe faida yako ni kutengeneza familia ambayo itakuwa na uwiano sahihi. Na bro leo inawezekana mimi yeye katoka Mtwara, mimi nimetoka Bukoba huko, lakini tukikutana mimi nina uwezo wa kumlilia shida, ni kwa sababu ya yale mapenzi ambayo tumekutana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaamini kuona kwamba ni kitu cha ovyo, lakini kama wanatumia hii fursa vizuri, bado inaweza ikawa na faida kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo wasichukulie kuona kwamba ukishakuwa Simba basi mwana Yanga ni adui yako, au wewe ni mwana Yanga basi mwana Simba ni adui wako. Maana kwa sababu tu ukishafungwa pale au ukishinda, mimi nitakuja nitakudhihaki. Kudhihakiana kupo kama familia tupo, mshangazi na mjomba, na tunataniana inakueje huko.
Na watu wanagombana.
Kwa hiyo mimi niwaambie, mpira ni ushirikiano, mpira ni mapenzi, mpira ni kusaidiana. Wachezaji wenyewe wana faida kubwa sana wanapokuwepo uwanjani, wanayoivuna na kupata backup za watu pamoja na connection vile vile ambazo nje na mpira wanaweza kufanya mambo yao mengine ya kifamilia na maisha yakaendelea. Kwa hiyo ni wasii wale mashabiki mnaoamini kuona kwamba mpira ni uadui, achaneni na hizo mentality. Jueni mpira ni familia.
Bana, jueni mpira ni familia, na kuthibitisha hilo tupo hapa, lakini pia tuna wadau wetu mbalimbali ambao ni marafiki zetu na tunaishi nao kama ndugu zetu ambao ni wadamu. Bila kupoteza wakati, nikukumbushe tu kwamba ndugu zangu wachache ambao ninashirikiana nao ambao wapo familia ya mbali ambao ni Young Africans, wakina Ali Kamwe, Abdulaziz Alwatan, Privadinho, Fumau Mshairi, pia bila kuwasahau wakina Kevo TZ, bila kuwasahau wakina Makame, bila kuwasahau wakina Vigelegele. Ni familia ambayo tunakutana Kevi, tunakutana tunapiga stori za hapa na hapa.
Kina Kevi, kina Mama Lukman.
Umeona? Kwa hiyo mpira si uadui. Kwa hiyo na sisi tujifunze, tusitoe comment za matusi, usimdhihaki mtu, hujui ni nani atakusaidia kesho. Hakuna ambaye anaifahamu kesho. Nimalizie na neno moja tu ambalo nitakwambia kuwa usichoke kumwomba Mwenyezi Mungu kamwe, na nikwambie Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka timiza ndoto. Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Shebi Digital nyuma ya kamera. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.